Mpaka saizi niseme shukrani kwa mashabiki wangu wa Tanzania wote ambao wanaendelea kunisupport kwenye swala la michango. Tumepata kama mpaka saizi kama milioni 13 na hivi imefika.
Watu waendelee au wakatishie michango?
Hili ni la kwao. Hili ni la kwao, wanaweza kuendelea waendelee, kwa sababu halina kikomo. Kwa nilichokifanya kwa watu, ambacho nakifanya kwa wale ambao wanaona nahitaji support, niseme shukrani.
Ina maana gani kwenye muziki wako mpaka kila watu wanafikia level ya kuweza kukuchangia? So kila msanii anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwako wewe ina maana gani hasa kwenye career yako?
Ninachokifanya kinawagusa Watanzania. Ndio maana washikaji zangu wa mtaani huko ambao wanapitia wakati mgumu, wana life ngumu, wananichangia bukubuku zao, buku 5, buku 10, 500, 200 kwa sababu ya kuheshimu na kuamini kwamba mimi ni sauti yao kwa kile ambacho nakifanya. Hii inadhihirisha tosha kwamba ninachokifanya ndicho wanachotaka kusikia.
Sawa. Nay wa Mitego, tumeona saizi trending iliyokuwepo mtandaoni ni P Diddy, P Diddy na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi brother, kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Washikaji zangu kitaani wana maisha magumu, maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nitaendelea kusemea wanangu, haya yanihusu. Mpaka saizi niseme shukrani kwa mashabiki wangu wa Tanzania wote ambao wanaendelea kunisupport kwenye swala la michango. Tumepata kama mpaka saizi kama milioni 13 na hivi imefika.
Watu waendelee au wakatishie michango?
Hili ni la kwao. Hili ni la kwao, wanaweza kuendelea waendelee, kwa sababu halina kikomo. Kwa nilichokifanya kwa watu, ambacho nakifanya kwa wale ambao wanaona nahitaji support, niseme shukrani.
Ina maana gani kwenye muziki wako mpaka kila watu wanafikia level ya kuweza kukuchangia? So kila msanii anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwako wewe ina maana gani hasa kwenye career yako?
Ninachokifanya kinawagusa Watanzania. Ndio maana washikaji zangu wa mtaani huko ambao wanapitia wakati mgumu, wana life ngumu, wananichangia bukubuku zao, buku 5, buku 10, 500, 200 kwa sababu ya kuheshimu na kuamini kwamba mimi ni sauti yao kwa kile ambacho nakifanya. Hii inadhihirisha tosha kwamba ninachokifanya ndicho wanachotaka kusikia.
Sawa. Nay wa Mitego, tumeona saizi trending iliyokuwepo mtandaoni ni P Diddy, P Diddy na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi brother, kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Washikaji zangu kitaani wana maisha magumu, maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nitaendelea kusemea wanangu, haya yanihusu. Mpaka saizi niseme shukrani kwa mashabiki wangu wa Tanzania wote ambao wanaendelea kunisupport kwenye swala la michango. Tumepata kama mpaka saizi kama milioni 13 na hivi imefika.
Watu waendelee au wakatishie michango?
Hili ni la kwao. Hili ni la kwao, wanaweza kuendelea waendelee, kwa sababu halina kikomo. Kwa nilichokifanya kwa watu, ambacho nakifanya kwa wale ambao wanaona nahitaji support, niseme shukrani.
Ina maana gani kwenye muziki wako mpaka kila watu wanafikia level ya kuweza kukuchangia? So kila msanii anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwako wewe ina maana gani hasa kwenye career yako?
Ninachokifanya kinawagusa Watanzania. Ndio maana washikaji zangu wa mtaani huko ambao wanapitia wakati mgumu, wana life ngumu, wananichangia bukubuku zao, buku 5, buku 10, 500, 200 kwa sababu ya kuheshimu na kuamini kwamba mimi ni sauti yao kwa kile ambacho nakifanya. Hii inadhihirisha tosha kwamba ninachokifanya ndicho wanachotaka kusikia.
Sawa. Nay wa Mitego, tumeona saizi trending iliyokuwepo mtandaoni ni P Diddy, P Diddy na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi brother, kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Washikaji zangu kitaani wana maisha magumu, maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nitaendelea kusemea wanangu, haya yanihusu.